So bado niko kwa hii conversation ya amapiano because vibe ya amapiano as we know inaisha, but tukiangalia Kenya kuna wasanii watatu wale mi naweza sema walijaribu wakafanya amapiano. Hiyo ni because mimi nafuatilia mziki, nataka kujua huyu msanii ametoa ngoma gani, huyu msanii ametoa ngoma gani. But vile nileta hiyo topic ya amapiano, kuna watu walikuwa wananiambia, "Hey, nani ametoa amapiano hujasikia? Nani ametoa amapiano hujasikia?" Eh -eh. Kuna zingine nimesikia but kuna zingine haziwezi make sense. Point yangu ni hit. Kama si hit, siwezi enda unajua ile ngoma unaenda kutafuta si hit. Ndio maana unasikiaga kunaweza kuwa na upcoming artist ni mnoma, lakini ule mtu anakuambia juu huyu upcoming artist ni best yako, ule amemsikia. Sikia wewe umesikia ule msanii, huo msanii ni upcoming lakini hana hit song. Na get ni upcoming artist. Point yangu ni hawa wasanii, our A-list artist ni wasanii kama hizi ya mapiano zao zingekuwa kali vile tu walizitoa zingesambaa kila mahali. Najua hiyo ndio point yangu. Vile hizo mainchi zingine au wasanii wa hizo nchi zingine walitoa mapiano zao na zikasambaa kila mahali. Unajua haufai kujiuliza ai, nani ametoa mapiano tu, unaisikia already, ukiingia hapa ina trend, ikiingia hapa ina trend everywhere. Unaget? Hiyo ndio point yangu. And narudi back kwa producers. Unajua producers wanachezanga role kubwa sana ndo msanii ahit. Unajua actually tuseme inakwanga tu 50-50. But producer wacha tuseme 50-50. Producer anafaa kucheza role yake poa because kunaweza kuwa na msanii mnoma kuimba ni 50-50, but akienda kwa producer Ushebedu atamtengenezea track ya ufala, mixing and mastering itakuwa ya ufala, so hakuna point. Hata kama wewe ni mnoma ukienda kwa producer Ufedule hakuna point, haisaidii kitu. So producer na msanii wanacheza 50-50, najua ndo track ikuwe hit, najua so lazima hao watu wa work together, but mi sielewangi vile msanii, we ni msanii already A-list artist, mbona uchague kuwork na producer ule hataki kugrow? Because kama hatugrow, unajua tunarudi nyuma. So hii kitu ndio wewe kama una amapiano imetrend, okay, ni swali simple, nani producer mgani ametengeneza amapiano imehit? Na hivyo ndo wasanii hufanya. Okay, amapiano nini, utapatanga kitu moja wasanii hufanya, huyu ndo producer ametengeneza ile ngoma imehit, wasanii wote wataenda huko. Haya, same na movies, huu director alidirect movie na hii movie ikashinda Oscar, bla bla bla, actors watafurahi kuwork na yeye, na makampuni hizo Warner Brothers nini nini zitaekelea kwake do mob. Una get? So hii ni swali every artist anafaa kujiuliza, sawa? Mimi nataka kufanya amapiano, producer mgani ametengeneza amapiano imehit? Which hiyo ni kitu moja wasanii wetu wakujiuliza, na hiyo ni very important question. Haya, tukianza Arrow Bwoy. Arrow Bwoy tunajua Arrow Bwoy ni artist moja talented sana. Arrow Bwoy ako na talent. Mi nasemaga kuna ngoma moja ya Arrow Bwoy na hiyo ndazidi kusema Chuchu. Ukisikia Chuchu unaweza jua Arrow Bwoy alikuanga deep kwa spirit akiandika hiyo ngoma. Najua ni spirit ya dunia, lakini Arrow Bwoy alikuwa kwa hiyo spirit because Chuchu is one perfect song from songwriting, from beat. Beat yake ni simple, iko na melody poa, hadi video. Yani Chuchu ni ile ngoma unaweza angalia hivi na huwezi itoa makosa, kila kitu tu iko sawa. In fact Chuchu inafaa kuwa imeenda mbali because Chuchu Arrow Bwoy pia ameimba na Kiswahili, akaimba na Kizungu, najua yani Chuchu is just a perfect song. In fact after hii video naenda kusikia Chuchu. So Arrow Bwoy mtu ule alienda atengenezea mapiano yake ni Vicky, na ukisikia hizo instruments Vicky ametumia ni zile tu instruments za kawaida. Like of course Vicky ni producer, anajua vile amapiano imeenda, anajua kuweka tu hizo matutu, tu, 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 lakini haezi hack. Hiyo si style yake. Hajatengeneza amapiano yote. Vicky alienda akachukua tu zile instruments anatumiaga akitengeneza makapuka, mabounce, ndo akatengenezea nayo Arrow Bwoy, najua amapiano. Which nakuja kwa point yangu, unaona kuna vitu zingine hata kama ni producer lazima ubuy packs zingine. Hauwezi kuwa tu unatumia zile zile vitu. Mi najua maproducer wote wale si wa South Africa wametengeneza amapiano, wamenunua hizo packs. Unajua hakuna producer hajanunua packs, because mnafaa kujua hata kwa mziki every day kuna drums hutokea inatengenezwa hivi, every day kuna software mpya ya ku mix guitar, every day kuna kitu mpya inatokea. So as a producer kama uko updated, unajua hakuna pali utagrow, and that is one thing Vicky hakuangi updated. So mkiulizwa Vicky ni jaba atakula ama ni software atabuy? Vicky hajatengeneza mapiano yote. Mimi nashanga kwa nini Arrow Bwoy alikubali kusettle na Vicky. Hakuna mapiano yote Vicky ametengeneza ikahit. Ukisikia hizo instruments ni zile zile instruments, hata ile tu kitu ya unajua, kuna ile amapiano iko na flute yake. Vicky sijui amechukua nini hizo vitu, hata sijui Vicky alitengeneza hiyo kitu akitumia FL, because hiyo flute tu Vicky ameiweka. I think nishasikia hiyo flute kama si kwa karibu Nairobi, ile ya Kanairo, ile ya Meja, hiyo flute tu Vicky ameweka tu ile flute anaekaga kwa hizi ngoma za kawaida. Vicky ana packs na hezi buy, na ndo maana amapiano ya Arrow Bwoy ilianguka. Ile amapiano ilikuanga, hata siwezi sema ilikuanga. Haya, mtu mwingine alijaribu kufanya mapiano which niliongea juu story na nikasema Nadia aliblunder because Nadia alifanya ngoma poa na Darasa, lakini beat ikamwangusha. Ukaona tena mtu alitengeneza hiyo amapiano ni Alexis. Alexis na Vicky same WhatsApp group. Ah, sasa wanunuaji packs. Ah, tu wakuangi updated. Alafu sijui nani aliorganize hiyo collab ya Nadia na nani na Darasa, because Darasa hata hakupush hiyo ngoma ya Sikushua ya Nadia. Unajua, na hizi ndo mimi kitu mimi huambia wasanii, usikubali tu kufanya na mtu collab because mtu ni msanii mkubwa. Alafu unajua kuna vitu mbili unafaa kuangalia, chemistry. Actually chemistry ni number one. Kando ya chemistry angalia huyu mtu atanisaidia kupush aje. Kama chemistry iko, huyu mse atanisaidia kupush. Kama hata kusaidia kupush na kuna chemistry, achana nayo. Hizi vitu mbili za ile unataka kufanya collab na msanii mwingine lazima uziangalie. Because mimi nashangaa tu hiyo ngoma ya Darasa na Nadia number one, beat ilikuwa ya ufala. Alexis hajui kutengeneza mapiano. Number two, Darasa hata hakuipush. Because mnafaa kujua kitu moja, Nadia na Darasa hiyo chemistry haikuwa inaingiana kwa hiyo beat. Because Nadia, another thing, ile album yake alifanya, I think Nadia work tu na wasanii because huu ni msanii mkubwa TZ, huu ni msanii mkubwa hapa, because hiyo album yote ya Nadia iliflop. Najua Nadia hakupata, imagine sahii ni around 7 months tangia Nadia atoe hiyo album, lakini hakuna hata ngoma moja kwa hiyo album ya Nadia inapiga sahii. Tulishasahau hizo ngoma zote Nadia alifanya kwa hiyo album. Hiyo ni sad. Inafaa msanii hata ukitoa album, unajua ngoma moja lazima hadi after hata 7 months inaendelea, which musema kitu moja, last year ile album ilitoka hatari Kenya ni ya Bensoul. Ukiangalia hadi saa hii Extra Pressure bado ni ngoma kubwa. Nadia hana hiyo ngoma, but alijaribu amapiano, akajaribu nani ndo producer Alexis. Ukiangalia hata mali kama TZ, Lizer ni producer mkali sana, mkali, ametengeneza hit mingi, lakini hakuna amapiano Lizer ametengeneza. Unaniget? Lizer ni producer mkali, anajua kuproduce, lakini anajua hiyo si style anaweza. Hapa Kenya wasanii bora ni producer alinitengenezea hit, Naenda nitengeneze amapiano. Unaget? I make sense. Lazima utafute mtu sawa ni producer, lakini ni mgani ameweza kuhack hiyo sound. Unajua? Na hawa watu pia msisahau wanabuy hizi software. Sawa ni producer mkali, nawaambia Lizer ametengeneza mapiano yote, mnaweza niambia. Eh? Yet ngoma mingi sana mixing and mastering, Lizer hufanya na ni mnoma, lakini niambieni amapiano gani Lizer ametengeneza? Hata ule producer wa Alikiba, niambieni amapiano gani ametengeneza? Hiyo ni vitu tu simple. Haya, sasa Nadia akapelekea Alexis, ikagonga nje. Alexis hana touch ya mapiano. Haya, nani anaitwa nani? Arrow Bwoy akapelekea Viki, ikagonga nje. Ngoma ingine ile mnataka kusema ni ya mapiano ni ya Bien na huyu msee anaitwa nani? Bien na huyu Mnaija. Hiyo najua mtasema hiyo ni ya mapiano. But unajua Bien, mkikumbuka vizuri, album ya Bien hiyo yote iligonga nje. Si mnajua hivyo? Album ya Bien hiyo Alusa Deluxe yote iligonga nje. Bien alienda akakutana tu na Adekunle. Alienda akakutana na Adekunle. Kukutana na yeye, mnajua Bien alienda akakutana na Gold, Bwana Yasini, wakasema tufanye nini? Amapiano. Mkiangalia zile amapiano Chris Brown amerukia kutoka West Africa, ni wale wasanii already wameshafanya amapiano na ikahit. Huu Gold, tukiongea tu kweli, hit yake ya mwisho ilikuwa lini? Unajua? So hiyo mkiuliza watu wengi hawajui hiyo ngoma, hawajui Wahala, hawajui hiyo ngoma ya Bien ni ya mapiano. Una get? Because pia hapa hasa walikuanga na shida moja, collaboration ya Bien na Gold haina chemistry. Eh? Hizo ni vitu mbili msanii unafaa kuangalia before work na artist, hata kama ni nani, vitu mbili, chemistry na umse atanisaidia kumarket aje. Bien na Gold hawana chemistry kabisa kabisa kabisa. Unajua ni wasanii tu, hata ukiangalia tu kwa picha our vibe kando ya hiyo production tu ni so, unajua hata South Africa tu kuna mapiano tu zile hazi hit ni za kawaida tu, ni amapiano lakini hai hit. Mnafaa kujua hivyo. South Africa kuna amapiano hiyo, okay, hii ngoma ni amapiano but haija hit, ni ngoma tu ya same na hii ya Bien na Gold ni amapiano tu, production yake si A-list production, eh? Na hiyo ndo kitu Bien angeendea A-list production ya ule producer anajua kuproduce amapiano. Hii wakati alikuwa Nigeria, which tukitaja wale maproducer wale wameproduce amapiano Nigeria ni wengi sana, sawa, because kuna amapiano zile zimepigwa Nigeria na zimetoka huko na si maproducer, sawa, wa South Africa. But mkiangalia nani ni manager wa Bien? Nani ndo wa Bien? Chi chicken. Unajua badala ya kusema kuku, chi chicken, chikuku, chi chicken. Unajua chi chicken ni mtu alikata extra pressure. Unaona? Bien hata kama alifanya mapiano, unajua kuna ni same, yani sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Najua. Juu hata tukiongelea hiyo album ya Bien, Bien aliwork na watu wengi sana, hana chemistry nao, ndo maana hiyo album iliflop. So when you guys are talking about amapiano, msiniambie na ile anani umesikia, si hit. Una get? Ni vile mimi nazijua, mimi nafuatilianga mziki, wewe unafuatilia mziki, lakini si hit. Mnajua vizuri nikisema hii ngoma ni hit na hii ngoma ilisonga, hii ngoma imepiga na ni ya mapiano. You guys know what I'm talking about. So msijifanye ni kama mjui. Tukiongea about hii ngoma ilipiga, hii ngoma ni hit, hii ngoma ilisonga, mnajua exactly what I'm saying. Amapiano ya nani? Ya Arrow Bwoy iligonga nje because ya production. Amapiano ya Nadia iligonga nje because ya production. Amapiano ya Bien imegonga nje because ya production, na Bien hana chemistry ya kuwork na Gold.
Yani hata ukiwaangalia hakuna, unajua kuna ile video unaweza ona wasanii wamefanya collab but hey, inaingiana tu. Unaona, collab mzuri tunaweza ongelelea ni ya Bien na nani na Darasa. Nobody inaingiana hata ukiangalia ase wakikuwa kwa video pamoja. Yani ina make sense. Una get, ina make sense. Yani wana vibe. Yani hiyo collab iko na chemistry. Sio tu kuwork tu na mtu ati huyu ni msanii mkubwa. Najua. Na hii ni kitu nazidi kusema, Chiki hakuna kitu atafanyia Bien. Hiyo lazima mjue hiyo. Chiki atakuwa downfall ya Bien. Najua because sahii Bien anafaa kuwa anafanya vitu zile zinatufanyia wow, wow factor. Hakuna hiyo kwa career ya Bien sahii. Na nazidi kusema hizi vitu zote success mnaona ya Bien ni platform ile Sauti Sol aliweka, si ile Chiki ameweka. Mna get? Hizi vitu zote Bien anafanya saa hii, hizo vitu anaitwa huku ni because Bien alikuanga lead singer wa Sauti Sol. So what do you guys expect? Lazima kuna mlango zitafunguka juu ya hiyo. So you guys mnafaa kuget point yangu. Amapiano mkitaja semeni ile hit, msiniambie na nani na nani kama hii kuzunguka town. Na hatui count.